Kujifukiza ni swala ambalo litakuwa msaada sana. Swala la kujifukiza ni swala ambalo litafanyika msaada sana. Haya mambo yanakuwa pia wakati mwingine Mungu anatoa suluhisho kwa watu wake. Sio lazima kila kitu kiendane na vile tunavyofikiri na tunavyojua sisi. Madam kujifukiza haina madhara makubwa au haiwezi kuleta madhara makubwa, mi nafikiri kwamba kila mtu achukue hatua ya kufanya hilo. Kujifukiza, kila kabila lina jinsi linavyofanya, lakini pia ni kwenye video iliyopita nilionyesha mimea ambayo unaweza ukaitumia na ukajifukiza na ukaweza kupata ile dawa kuingia kwenye system. Lakini pia wakati unachemsha ile dawa, kama ukiangalia ile video yangu ya nyuma, angalia video iliyopita, utaona kabisa kwamba nimeeleza unaweza ukanywa ile dawa baada ya kuchemsha na kujifukiza. Yale maji yanayobaki ya dawa unaweza ukayanywa. Kumbuka ile mimea unayochanganya ni dawa kali, kwa hiyo usinywe nyingi. Kitu chochote ukikitumia kupita kiasi kinaweza ikawa kibaya. Kwa hiyo pale nilivyoeleza kunywa nusu glasi, kunywa nusu glasi, na kama tayari mtu anaumwa naamini atapata relief kubwa. Sisi kama wataalamu wa dawa asili tumejaribu kuja na dawa ambayo tunafikiri inaweza kusaidia. Kwa hiyo inaenda kwenye mamlaka zinazohusika. Tumeanza kuchukua hatua kama CORNWELL Tanzania kuipeleka kwenye mamlaka zinazohusika ili iweze kupitishwa kama itaonekana inafaa. Though tumeshaitumia kwa baadhi ya watu, tumeona inaweka relief, especially wale watu walikuwa wamefika ile hatua ya kupata mafua na kuanza kikohozi. Walivyokunywa wengi wameripoti kwamba yale mafua yamekata na kikohozi kimekata na ile hali ya kubanwa imeanza kupungua. Kwa hiyo tumeona badala tu ya kuongea tuipeleke kwenye vyombo vinavyohusika vya kisheria ili kule waweze kufanya zile hatua za kisheria waone itafanya, na haijajulikana dawa inayotibu. Lakini chochote ambacho kinaweza kutusaidia, iwe ni limao, iwe ni tangawizi, iwe ni kitunguu saumu, iwe ni mwarobaini, iwe ni mti wowote ambao katika mazingira yetu na tumeona umemsaidia mwenzetu, tunaweza tukajaribu tukafanya. Kwa hiyo katika kipindi hiki kwa wale wa Kristo, Biblia iko wazi kabisa katika Ezekieli 47 mstari wa 12, niliwapa mti huu majani yake yawe dawa na matunda yake yawe chakula. Kwa hiyo majani na mizizi na magome ya miti, ukisoma mambo ya herbs na spice yako kimungu na wala sio swala la uchawi. Kwa hiyo chukua hatua. Usiwe tu unaomba hujachukua hatua. Fuata kanuni zote Wizara ya Afya inayoeleza, fuata maelekezo yote, nawa mikono, vaa barakoa, hakikisha na kadi. Nachojua ni kwamba Mungu alibariki Afrika na vitu vingi sana. Afrika ina kila kitu ambacho mwanadamu anahitaji. Tatizo letu sisi wa Afrika, tunaviona vya kwetu havifai, tunataka kufuata vile ambavyo si vya kwetu. Pale ulipozaliwa ndipo ambapo kitu ambacho kimekuzunguka pale ulipozaliwa, udongo ulioko pale, mimea iliyoko pale, vitu vilivyoko pale vinakufaa sana kulinda afya yako. Ndio maana watu wakati mwingine ni vizuri kurudi kwenye zile dawa za kinyumbani na kuzitumia, zitakuwa msaada zaidi. Jamani, kuanzia sasa nafikiri ni wakati mwafaka wa sisi wa Afrika kuchukulia vitu vyetu tulivyo navyo kwamba ni vitu vya thamani sana. Yes, inaweza kuwa haijakuwa branded, inaweza kuwa inakuwa haijakuwa haijasajiliwa, lakini Tanzania ina sheria za kusajili mambo ya natural dawa za asili. Na zile dawa za kutumia nyumbani hazihitaji usajili, ni wewe mwenyewe unahitaji kujua kitu cha kufanya. Sasa ni wakati wa kuchukua hatua, usisubiri mpaka ufe. Yaani hakuna mtu anaenda kukaa tu kitandani akisubiri mauti imkute hapo. Hakikisha unachukua hatua. Fanya kitu ambacho kitakusaidia. Mimi hata wa 250 wanaoumwa tunatakiwa tuhakikishe kabisa hakuna COVID-19 Tanzania. Na dawa za asili zimeshaonyesha uwezo wa kusaidia. Na ninajua kwamba dawa za asili ziko, unaweza kuziaccess. Unaweza kuziaccess mahali popote. Na tutakapofanikiwa katika ile dawa ambayo tumedevelop na tunapoipeleka kule kuna kuhusika, tutakapofanikiwa naamini ya kwamba itakuwa msaada sana. Kwa sababu so far kwa huu muda ambao watu wachache wamekuwa wakiitumia imeonyesha matumaini makubwa sana. Na sisi kwa sababu tumekuwa kwenye natural medicine kwa miaka mingi na kwa muda mrefu, tunajua kabisa kwamba tunachokifanya ni nini. Karibu sana, subscribe channel yetu, share na wengine, kila mmoja apate tumaini kwamba hatujapewa death sentence bado. Mungu bado ametupa tumaini, na ninafurahi sana na kila siku nasema namshukuru Mungu kwa ajili ya Rais wa Tanzania. Asante sana kwa kutufuatilia. Share na marafiki zako hii channel ili angalau kila mmoja apate tumaini. Angalia video yangu iliyopita, nilieleza kuhusu mimea ambayo unaweza kuitumia kujifukiza. Na kama hiyo mimea itakuwa ngumu kuipata, unaweza kutupigia simu tukakuelekeza jinsi ya kuipata. Asanteni sana, karibuni, endelea kupambana, kuwa na imani ya kwamba yote yanawezekana na tutashinda. Asante sana.